Akaninunulia mamangu jezi. Yaani sina cha kumpa, sina cha kumpa, sina cha kumzawadia isipokuwa nampa shukrani, nampa mama shukrani kubwa sana. Tena nampa, namshukuru, namshukuru, namshukuru kwa sababu kanitoa ukiwa kuninunulia jezi zote tatu. Na mimi Simba Day inaonekana. Mimi nakukaribisha, karibu. Ukaribie. Nadhani umeona kuna utamu Simba kama hivi, umesikia raha Simba Day, watu tunavyofanya, mambo yanavyoenda bam bam, kila kitu. Ukaona bora urudi. Una timu nyingine wewe ya kurudi, utaenda Pamba, utaenda Kagera, utaenda wapi? Na kwako da hapa hapa. Na
Katika kuelekea siku ya Simba Day, siku ya Jumamosi tarehe 3, na tiketi sasa hivi ni sold out. Narudia tena, sold out. Simba oe! Leo ninaye tena kwa mara nyingine Mama Bocco. Na mnamfahamu Mama Bocco ni Simba kindakindaki, Simba lia lia. Leo ana yake ya kuzungumza hapa kuelekea katika Simba Day. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, lakini nyuma ya kamera ninaye Zakaria Juma. Simba oe!
oe.
Nasikia mmeuza tiketi zote.
Tumeuza tiketi zote. Si unajua vibe ya Simba? Lazima tiketi kabla ya mchezo hujafikia tu tiketi zote. Ninavyokuambia mimi mwenyewe hapa nimekosa tiketi.
Lakini mbona nasikia nyinyi ni makanjanja, mnanunua tiketi afu mnawapa watu tiketi bure ili mjaze uwanja
Sio kweli, hakuna hata siku moja watu mechi Simba Day ya Simba, hakuna hata siku moja mpaka leo na wanahamasa wenzangu tumekosa tiketi kwa jinsi ya watu wa nje walivyokuwa wananunua tiketi.
nje ya nchi.
Nje kutoka mikoani watu wananunua tiketi, yani ni mikoa yote. Ninavyokuambia hivi ni mikoa yote ya hapa Dar es Salaam, watu wote wamenunua tiketi. Wamenunua tiketi. Ninavyokuambia hivi leo kuna watu wengine wanaingia leo hii, wanakuja kulalilia hapa kesho washinde, kesho kutwa wapate nafasi ya kuingia mle ndani. Na ndio maana ukaona tiketi zimeisha. Na hakuna Simba Day sisi tunaokopogo nayo kusema eti tiketi hamna au sijui uwanja hujajaa, sio kweli. Uwanja unajaa mpaka watu wanafanya forgery, wanakwenda kukaa mpaka katika zile ngazi. Ninavyokuambia hakuna mtu anayekubali kubaki nje bila kuiangalia Simba Day ya Simba.
Sasa kama Mama Bocco wewe umekosa tiketi itakuwaje?
Niko lazi tu, nitafanyaje? Niko lazi, naweza nikapenya penya tu kwa vile nafahamika nikaingia, lakini kama hata ndani kukiwa kumejaa nitakuwa lazi tu kukubali kuangalia hata katika TV.
We Mama Bocco kweli?
Kweli.
Sasa hapa nimekuona umevaa jezi. Hizi jezi bwana zimezua maneno mengi sana mtandaoni kuhusiana na hili neno hapa mama hilo. Sanda. Na wewe nakuona umevaa sanda yako ya blue, unazungumzaje mama?
Hii jezi sio sanda. Hayo ni maneno. Na maneno haya walioyatoa ni hao wanaokuaga wakiekaga mwananchi yao dei inakuaga haijai. Kwa hiyo hizi jezi wameziona ni tam tam sana, kwa sababu hili neno wanaelewa sana, ila ni jeuri zao tu kusema sanda, lakini hili jina linaeleweka, lina mwisho wake hapa kama limekatizwa. Lakini kwa kuwa wale ni majeuri na ni watu wa fitina, ndio maana wakaamua kusema hivyo. Na ndio maana mimi juzi nikawaambiaje, ziwe sanda ziwe kaburi, hamvai nyinyi, tunaivaa sisi wenyewe na sisi wenyewe. Na ninavyokuambia hivi jezi zenyewe zimeisha. Huko mjini watu wanagombania mtu hata uziwe jezi 70,000, hii sanda ananunua kwa jinsi ilivyopendwa hii sanda. Sasa angalia hizi sanda zetu na zile vitenge batiliki zile za Kigoma, sijui batiliki sijui za wapi. Hebu ziangalie zile batiliki zali, alafu angalia na hizi sanda, alafu teua nzuri ziko wapi. Mimi najua siku zote sanda ni nzuri, kwa sababu sanda hata mtu ukifa unaondoka nayo, unavalishwa sanda. Hakuna mtu asozikwa bila sanda, hata awe Mkristo atavalishwa nguo za nyumbani, lakini lazima sanda ataekewa, kwa kuwa ile nguo ni nzuri sana. Kwa hiyo hizi nguo ni nzuri, ndio maana wanazionea gere. Sasa mimi wakisema kwamba hii sanda, si babaiki na wala siogopi, najua nimevaa ni nguo, kwa sababu hii sio nguo kusema sanda labda hivi ni tetroni sijui ile nini, kwa sababu sanda tunajua nini nini. Hizi zetu mpira mpira tu. Sasa sanda hiyo iko wapi? Hayo ni maneno yao, na maneno yao si hatuogopi. Wao wamevaa vitenge vile, batiliki zile zimechorwa chorwa nini, walivyokuwa washamba, jezi inachorwaga tano, maana yake ni si ushamba huo. Sasa zile ndo sio jezi, lakini hizi jezi zetu wenyewe wanazikubali, na ninavyokuambia zimeisha, watu wanazitafuta hizi, wanangoja tena awamu ya pili huyo Wanayemwambia Sanda, yule jina lake Sandaland bwana, ila hili jina katukatizia tu. Sasa wao wanajua kama hili jina lina mwisho wake, ila wanaleta jeuri ya kusema hivyo.
Umezungumzia kuhusu sanda, wenyewe wana Simba mnazipenda, lakini kuna baadhi ya wana Simba hivyo hivyo mwanzo wakati jezi zinatambulishwa walikuwa wanasema ili neno sanda kama uchuro, wengine wamesema sio neno zuri, wakati wewe mama unalisifia unasema ni neno la kawaida tu na ni jina la mwenye Sandaland.
Ehe, mimi naisifia kwa sababu hii ni jezi na hili jina sio Sanda kama wanavyosema wao. Jina nimeshasema kwamba jina hili ni la mwenyewe, anaitwa Sandaland. Kwa hiyo hili jina kama kakatiza na linajulikana kwa sababu Sandaland anajulikana. Na hizi jezi zake katoa, hili ni jina lake, lakini wanaosema Sanda ndo wao ninavyokuambia, kama hao wanaosema. Wapo wana Simba. Hata siku moja mimi nipo kwenye gari, kuna mwana Simba pia wa kike alikuwa anaongea hivyo hivyo. Mimi hizi jina, hili jina kaniuzi kweli kulitoa hivi. Nikamwambiaje, na huku kavaa jezi ya Simba. Nikamwambia hivi, dada we Simba au timu gani au hiyo jezi umevaa tu? Oh, mimi ni Simba lakini hili jina sijalipenda. Nikamwambia sasa kama upendi usinunue jezi ukavaa, achana nayo, tuachie sisi tunaopenda, tutanunua, tutavaa.
Jana nafikiri ni jana jioni Dulla Makabila alisema yuko njiani anaenda kutengeneza wimbo kwa ajili ya Simba Day. Lakini baada yake tukaanza kusikia huko huko kwamba ubaya ubwela hawamtaki tena Dulla Makabila. Kwamba kuna siku aliongea maneno ambayo kama alikuwa anaidhihaki Simba. Mama, wewe unaizungumziaje hiyo?
Mimi kwa uwepo wangu, kwa sababu mimi ni kama mama, kwa sababu hii kukashifiana kwenye timu ni ipo sana, nyingi sana, na yeye ni mtoto wa kujielewa yule, amekashifu. Japo mimi alivyokuwa na kashifu sijui, lakini nasikia tu kwamba amekashifu sana Simba. Sasa amerudi katika upeo wake, anataka kurudi tena kule kule alikokashifu. Mimi kama mimi, uwepo wangu nilikuwa naomba tu mashabiki wa Simba, wanachama, viongozi wamsamehe. Sisi tunajua anatoka kule Yanga kule, anakimbia kule kwa sababu kule kashasikia yule mwenzake yule anataka kwenda kule, yule bwana Manara yule, si unajua bwana Manara ana mdomo mchafu.
Mwenzake nani?
Sasa akisharudi kule na yule bwana yuko kule na huku kamchukulia mkewe, atakuwa maneno hayaendani. Kwa hiyo tunachojua, mimi najua Dulla mwanangu, wewe unamkimbia Manara huko, una lolote la kusema unakuja Simba, umeipenda Simba leo wewe unamkimbia mume mwenzio Manara, kwa sababu naye Manara anataka kurudi huko. Sasa baada ya kusikia wewe bwana yule anataka kurudi huko, na wewe sasa ndio ukaona huku hatuwezani, japo ulitukashifu Simba, umeikashifu Simba yetu. Tunasema kwa mimi nasema tu nakukaribisha. Sijui wanangu mashabiki na wanangu wachezaji, sijui wao kama wanasemaje, ila mimi kwa moyo mmoja, Dulla Makabila kama mwanangu, mamako Mama Boko naongea hapa, mimi nakukaribisha, karibu ukaribie. Nadhani umeona kuna utamu Simba kama hivi, umesikia raha Simba Day, watu tunavyofanya mambo yanavyoenda bam bam kila kitu, ukaona bora urudi. Una timu nyingine wewe ya kurudi, utaenda Pamba, utaenda Kagera, utaenda wapi? Na kwako da hapa hapa, na Simba ndio ipo da hapa hapa. Sisi tunakukaribisha kwa moyo mmoja, tunataka utuombe radhi tena. Hata na mimi nataka useme kabisa, Mama Boko, mimi naomba radhi, nilikashifu Simba, uniombe na mimi, maana mimi ndo mwenye Simba yangu. Kwa hiyo usimame na mimi uniombe. Nimeona hapo Kiba anakuambia, Ali Kiba anakuambia. Sasa mwambie bwana Ali Kiba, mimi naomba mama naye kasema nimuombe msamaha, maana mama ndo mwenye Simba yake. Kwa hiyo usimame baba, uniombe na mimi msamaha, useme mama naomba samahani, nilikashifu Simba, narudi nataka niwe mwanao. Mimi nitakukaribisha.
Sawa mama, umemaliza kila kitu, lakini hapa nimekuona kabla hatujaizungumza Simba Day, labda kama una vya kutuibia ibia kutuambia mmeandaa nini. Hapa naona una jezi tatu na jezi zako zote mama zimeandikwa nyuma asimame au tufanyeje? Jezi yake imeandikwa asante Mama Samia. Mama Boko ana jezi tatu, ana jezi ya bluu, ana jezi nyeupe, ana jezi nyekundu. Huyu ndio Simba kindakindaki. Hapa tena imeandikwa Samia mwa kamchumu.
Samia
Jezi yake nyingine hii hapa.
hiyo nimeshindwa hela ya
Hii umeshinda hela kuprinti. Ehe, zote hizo umepewa na Mama Samia.
Zote nimepewa na mama hizi jezi.
Kaa chini mama.
Nimepewa na mama jezi hizi. Yani mama kauona upeo wangu, kaona ninavyohangaika na Simba yangu, akaamua kuninunulia. Najua kaninunulia mama yangu jezi. Yaani sina cha kumpa, sina cha kumpa, sina cha kumzawadia, isipokuwa nampa shukrani. Nampa mama shukrani kubwa sana. Tena nampa, namshukuru, namshukuru, namshukuru kwa sababu kanitoa ukiwa kuninunulia jezi zote tatu. Na mimi Simba Day inaonekana, mpira Simba na Yanga nitaonekana, na sehemu yoyote kuwa na mpira tena nataka nizivae nione moja baada ya moja. Namshukuru sana Mama Samia Zali, ninakwambia namshukuru Mama Samia na ninamuombea dua, sio hizi jezi tu, chochote anisaidie. Ikiwezekana hata kazi ya kufagia fagia kule ofisini kwake anipe, niko tayari.
Jezi hizi zilikufikiaje?
Jezi hizi nilipigiwa simu na Baraka Mpenja. Akanambia kuna jezi mama amenunua, anataka upewe. Na ni kweli juzi wakaja watoto kafanya interview, wakanikabidhi mzigo, wakanambia mzigo umetoka kwa mama, wakanikabidhi juzi.
Sawa. Mama, Jumamosi ni siku ya Simba Day. Najua lazima wewe upo huko, utakuwa kuna vitu unaweza ukatuibia ibia. Kuna kitu gani ambacho kipya ambacho hatukijui? Lakini pia mama, tunafahamu Manara kamaliza adhabu yake. Umejipangaje?
Adhabu ya Manara mimi na nihusu nini? Kujipanga vipi au?
Ambao tunamjua Manara mdomo wake, lakini
Sisi Manara mdomo wake tunaujua, lakini sasa hata uko Yanga kwenyewe hawajamkubali bado. Atasema nini sasa? Au atatukashifu nini?
kwa Yanga hawamtaki. Kwa Yanga.
Huko Yanga bado hajaingia yule bwana. Bado hawajamkubali na bado hajaingia. Sababu hatujamsikia kama kaambiwa yule bwana karibu au vipi. Kwa hiyo hawezi akaongea lolote kwa sababu bado hajakaribishwa kule Yanga.
Na siku ya Simba Day tukutegemea utakuwa umevaa jezi gani? Maana una nyekundu, una nyeupe, una blue.
Simba Day nitavaa jezi yangu hii. Siku ya Simba na Yanga nitavaa hii. Au ikiwezekana nikikosa kuvaa hii basi hii nikipata hela ya kupilinti tavaa nyeupe. Maana hii nimekosa hela ya kupilinti, unaona huku nyuma sijaandika huku. Hapa hela nimekosa kwa sababu kupilinti kuandika ili neno moja ni bei. Kwa hiyo hela yangu iliishia kwenye jezi hizi mbili tu.
Print shilingi ngapi?
Yaani kupilinti hii 1000 hii unaiona 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, yani kila nani moja buku 1000 tuseme.
Kwa hiyo hapo ni FT.
Kwa hiyo ndo nilimalizia hii na hii. Hii nikashindwa hela ya kuiandika sina.
Haya mama, tunafahamu kwamba sasa hivi una changamoto ya jicho moja ambalo halioni. Tayari umeshapona au ni kitu gani kinaendelea?
Kupona sijapona, nimeenda hospitali jana nikaambiwa kwamba na dokta kwamba hili jicho natakiwa nipigwe mionzi kwanza. Lakini bado sijatajiwa kiasi cha kupiga mionzi hili jicho. Nadhani kama nitakuwa nimeambiwa kiasi gani basi nitawatangazia wananchi wa duniani, sio wananchi si Yanga, wananchi yani watu. Ili wajue kwamba mimi na tatizo fulani na natakiwa kiasi fulani, na wanangu wa Simba, nashukuru wanangu wa Simba pia wananisaidiaga, nao nitawaeleza basi watanisaidia.
Sawa mama, kwa changamoto ulizonazo za macho kama hivyo, wana Simba najua hamtomwangusha mama kwenye kuprint hilo t-shirt. Hamtomwangusha mama. Mama, taja namba kabla ya Jumamosi tuonane, tusikie umepata kiasi gani cha kuprint t-shirt na ticket unayo?
Na hii
Ticket umesema huna. Na
nataka niandike tena jina la mama hivyo hivyo. Hii t-shirt unavyoiona nataka niandike Mama Samia naye na natamba naye. Jezi ndo ninavyotaka kuandika Mama Samia naye na natamba naye kwa sababu kanisaidia. Kwanza kwa kunisaidia jezi, kwa kusema ukweli, nasema ukweli mimi mama nimemshukuru. Kuambiwa tu jezi zimetoka kwa mama nimemshukuru sana kwa kusema ukweli. So siri.
sawa, huyu ndiye Mama Bocco alikuwa mkiwa baada ya kufika siku ya juzi akiwa ana jezi, lakini mama kaja kamfuta machozi kwa kumletea jezi tatu, nyekundu, blue pamoja na nyeupe.
Sana.
Yaani mama Bocco kashamaliza, yani ana shida. Mama Bocco kazungumza, jezi yake nyeupe nataka kaandike mama ni naye na Mama Samia ni naye na natamba naye.
Mama Samia
Mimi naamini wana Simba mna umoja. Mama anataja namba hapa, namba zake za simu anazitaja hapa. Nataka kuona miamala kwa wana Simba kabla siku ya Jumamosi. Mama nipigie simu, mwanangu, pesa nimepata na nimeenda kuandika. Mama taja namba.
711 75 28 44.
Jina linatokea nani?
Rehema Bakari au Kamburuta.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.